Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizokuandalia leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa, wasaka hifadhi kutoka Somalia baada ya kukumbwa na shubiri nchini Libya sasa waona nuru na matumaini nchini Rwanda. UNHCR yatoa shukrani. Vijana wa kike na wa kiume jimboni Bahr el Ghazal nchini Sudan Kusini wapatiwa stadi za kiufundi ili kuwawezesha kuinua vipato vyao na vya familia zao. Na leo basi katika mashinani tutasikia kutoka kwake balozi mwema wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, David Beckham. Karibu. Naam, ni Jumanne ya tarehe 27 mwezi Aprili mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika, na katika Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo Habari za UN. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Kamishna mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi, ambaye bado yuko ziarani kwenye ukanda wa maziwa makuu barani Afrika, amezishukuru Rwanda na Niger kwa kuwezesha utekelezaji wa mpango wa kuhamisha wasaka hifadhi wanaokumbwa na madhila nchini Libya. John Kibego basi amefafanua zaidi katika taarifa ifuatayo.
Eneo la Gashora, takriban kilomita 60 kutoka mji mkuu wa Rwanda, Kigali, mtoto mkimbizi Heida kutoka Somalia akitabasamu. Heida pamoja na mama yake mzazi aitwaye Zainab na baba yake Abdul Basit walikuwa kundi la kwanza la wasaka hifadhi waliohamishiwa Rwanda kutoka Libya mwaka 2019. Hii leo Zainab na Abdul Basit wanaishi kwenye kituo hiki na wana mtoto wa pili aitwaye Hajira, ikimaanisha safari kwa Kisomali, wakitumai mustakabali wao utakuwa mzuri. Zainab anasema
Horta waxyaabo badan kama warwareynin oo maxay tolay
Tulisikia nchi hii ni salama na sio kama Libya. Watu wengi wakiwa Libya wana hofu ya kuwekwa vizuizini na pia iwapo watakuwa huru au la.
wadanka waan warbixin horaan ka helay oo maxay tolay wadanka dee wadan amni aanu Liibiya oo kale lamid ahayn badashan mise meesha.
safari yao ya Rwanda ni kupitia Emergency Transit Mechanism au mfumo wa mpito wa dharura ambao unawaweka kwenye kituo cha dharura wakisubiri suluhu ya kudumu kama vile kurejeshwa nyumbani kwa hiari, kujumuishwa katika jamii ya Rwanda au kurejea nchi aliyotoka au kupelekwa nchi nyingine kama hali ni salama. Akiwa Rwanda, Bwana Grandi amekuwa na mazungumzo na wasaka hifadhi.
I spoke to
Nimezungumza na familia kutoka Somalia na wengi wao wana simulizi za kutisha za kunyanyaswa, kuteswa na hata kuwekwa vizuizini muda mrefu.
many of them have harrowing stories of abuse, of torture even, of long detention, of uncertainty, of despair.
Wamekata tamaa.
And this is the time when they can also trauma.
Huu ni wakati ambao wanaweza kuondokana na kiwewe.
Kamishna mkuu wa UNHCR akatoa shukrani.
I really want to thank the government of Rwanda, President Kagame himself, whose initiative it was to launch the ATM initiative a few years ago.
Kwa kweli napenda kushukuru serikali ya Rwanda, Rais Paul Kagame mwenyewe ambaye ilikuwa wazo lake kuzindua mfumo wa ATM nchini Rwanda miaka michache iliyopita.
Katika kituo hiki UNHCR inapatia wasaka hifadhi huduma kama vile malazi, chakula, matibabu, mafunzo ya kazi na elimu. Hali kadhalika msaada wa kisaikolojia ili kuondokana na kiwewe kitokanacho na ukatili waliokumbana nao wakiwa nchini Libya.
Nchini Sudani Kusini, kwenye mji wa Aweil kwenye jimbo la kaskazini la Bahr el Ghazal, vijana 40 wa kike na wa kiume wamesema wananufaika na mafunzo ya ufundi stadi yanayotolewa kwa miezi mitatu sasa na mpango wa Umoja wa Mataifa nchini humo UNMISS. Arnold Kayanda na maelezo zaidi.
Katika kituo cha mafunzo ya ufundi mjini Aweil, wanawake wanaonekana wakijifunza kuoka mikate, wanaume wakijifunza useremala. Josephine Anga, mmoja wa wanawake wanaopata mafunzo, anasema alikuwa na shauku kuhusu maisha yake ya baadaye na yote aliyojifunza wakati wa mwezi wake wa kwanza kuhudhuria masomo haya ya ufundi.
This vocational center is really, really helpful to me. It's opened my eyes.
Kituo hiki cha ufundi ni kweli kimenisaidia sana. Kimefungua macho yangu, akili yangu na moyo wangu. Kwa kufanya kozi hii ya kuoka mikate, ni kama naona picha kadhaa za kutengeneza mkate, keki, aina tofauti za pipi na chakula kingine. Hapo awali hata sikujua jinsi ya kutengeneza mkate, lakini sasa ninaenda sokoni kununua unga na kuiandaa nyumbani kwa familia yangu. Kabla nilikuwa nalazimika kununua kutoka sokoni hata wakati sikuwa na pesa.
I used to buy it there in the market. Meanwhile, I don't have cash to buy that.
Thomas Mtais ni kiongozi wa timu ya usaidizi, utangamano na ulinzi kutoka UNMISS, anasema.
All these are going to be helped to build capacity in carpentry, bakery, and business management skills.
Yote haya yatasaidia katika useremala, uokaji na ujuzi wa usimamizi wa biashara. Zaidi ya hapo, mwisho wa mradi walengwa wataenda nyumbani na kifurushi cha kuanzia ambacho kitawasaidia kuanza biashara zao na kuendelea.
In addition to that, at the end of the project, the beneficiaries will go home with a package of startup pack them to start the business and they get rolling.
Bwana Mutaisi pia anaeleza kuwa kwa kuwaandaa vijana kwa ajili ya soko la ajira, mradi huu wa mafunzo ya ufundi hatimaye unakusudia kuzuia mizozo inayosababishwa na ukosefu wa rasilimali, kukosa la kufanya au vyote viwili.
We particularly are interested in supporting the youth because basically in Northern Bahr el Ghazal there have been a relative peace throughout the conflict in South Sudan.
Tuna nia ya kusaidia vijana kwa sababu kimsingi jimbo la kaskazini mwa Bahr el Ghazal kumekuwa na amani kwa kiasi fulani. Tulihisi kuwa vijana wanapaswa kupata gawio la amani, na hii inaweza pia kuwa shughuli ya majaribio ambayo inaweza kufanyika katika majimbo mengine.
As a result, we felt that the youth should get the peace dividends and also be kind of a pilot activity for what can be rolled out in other states.
Na mpunde basi ni mashinani, tutaungana na mwanasoka nguli kutoka Uingereza aliyetundika daluga David Beckham. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw ili uweze kujaza dodoso la maoni kuhusu vipindi vyetu. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Mpango wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR ujulikanao kama MINUSCA unaendelea kutekeleza miradi mbalimbali yenye lengo la kupunguza athari za kimazingira kwa raia wa nchi hiyo, hususan katika udongo, hewa na katika vyanzo vya maji. Ni kwa vipi basi? Flora Nducha anafafanua zaidi.
Katika dampo kubwa la taka la Kolongo lililopo kilomita takriban 7 kutoka mji mkuu Bangui nchini CAR, wahandisi wa kikosi cha Indonesia kwenye mpango wa MINUSCA wako katika harakati za ukusanyaji na uhifadhi wa taka wakishirikiana na wahudumu wengine wa manispaa ambao wanahusika na udhibiti wa taka. Mradi huu wa ukusanyaji na uhifadhi wa taka ni moja ya miradi ambayo inatekelezwa na MINUSCA kama sehemu ya juhudi na sera zake za kupunguza athari za mazingira nchini humo, mbali ya jukumu lao kubwa la ulinzi wa amani. Lizzie Colty ni naibu mwakilishi maalum wa MINUSCA nchini CAR.
Nous avons tous besoin d'une terre nourricière saine pour assurer nos moyens de subsistance, notre santé et notre bonheur.
Sote tunahitaji dunia bora na yenye afya ili kutuhakikishia uhai wetu. Hii inamaanisha kwamba ni afya yetu na furaha yetu.
Kazi kubwa katika mradi huu ni kuhakikisha dampo hili la manispaa limekuwa tambarare na taka zimehifadhiwa vyema. Tayari kuna mashimo makubwa matatu ya kutupa taka hizo kwenye eneo hili na MINUSCA inachimba mashimo mengine matatu kupitia ofisi ya Umoja wa Mataifa ya huduma za miradi UNOPS, ambaye ni mdau mkubwa wa miradi ya Umoja wa Mataifa. Kudhibiti taka ngumu ni mtihani nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati. Waziri wa Mazingira na Maendeleo Endelevu wa nchi hiyo ni Thierry Kamachi anathibitisha hilo.
En effet, la gestion des déchets solides et municipaux est un gros problème.
Kwa hakika, udhibiti wa taka ngumu kwa manispaa ni changamoto kubwa.
Outre la collecte, la gestion et le traitement de ces déchets posent d'énormes problèmes, quel que soit le volume d'ordures à traiter.
Mbali ya kukusanya taka, kuzidhibiti na mchakato wa kuzichakachua unaleta matatizo makubwa bila kujali ni kiwango gani cha taka kinachohitaji kuchakachuliwa.
Le volume d'ordures à traiter.
MINUSCA inasema mradi huu utaboresha udhibiti wa taka ngumu kwa manispaa ya Bangui na kupunguza athari za taka hizo kwa wakazi wote wa Kolongo na mji mkuu Bangui, na utagharimu jumla ya dola milioni 2.83.
Sasa basi ni mashinani, tuungane na mwanasoka wa kimataifa kutoka Uingereza aliyestaafu David Beckham ambaye sasa ni balozi mwema wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Beckham ana ujumbe mahususi kuhusu umuhimu wa chanjo wakati huu ambapo dunia inaadhimisha wiki ya chanjo.
COVID-19 has made us all realise just how much we take for granted.
COVID-19 imefanya tutambue namna tunachukulia kawaida uhuru wa kutoka nje na kuweza kuwa na muda na familia na marafiki, fursa ya kuwakumbatia wale tunaowapenda.
The freedom to get outside and spend time with our families and friends. The chance to hug the people that we love. But we will do these things again. We will be together again, and vaccines will help us get there.
Lakini tutafanya vitu hivi tena, tutajumuika pamoja tena, lakini chanjo zitatusaidia kufanya hivyo.
Vaccines work. They protect children and adults, and they save millions of lives every single year.
Chanjo zinafanya kazi, zinalinda watoto na wakubwa na zinaokoa mamilioni ya maisha kila mwaka. Chanjo ndio sababu jamii inaweza kuishi bila magonjwa yanayoua kama vile polio, surua na ndui.
Vaccination is the reason that most of the world doesn't have to live with deadly diseases like polio, measles, and smallpox.
Lakini kuna watoto takriban milioni 20 kote ulimwenguni ambao hawapati chanjo za kawaida wanazohitaji kuwa salama.
But there are still nearly 20 million children around the world who are not getting the routine vaccines that they need to be safe.
Tafadhali usisubiri, pata chanjo na peleka mtoto wako apate chanjo.
So please don't wait. Vaccinate yourself, vaccinate your children.
Naam, asante sana David Beckham kwa ujumbe huo murua kabisa ambao unanipatia fursa ya kunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw uweze kutoa maoni kuhusu vipindi vyetu. Hali kadhalika subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na kwenye Twitter rambaza Habari za UN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kuaga kutoka Umoja wa Mataifa.